Mtazamaji wa Sparklight TV, bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa katika ukurasa wa Twitter wa Freeman Mbowe ambaye anagombania uwenyekiti yeye na Tundu Lissu, leo tarehe 22 Januari 2025 ameandika: nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu cha Chadema uliohitimishwa leo asubuhi Januari 22. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na watakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu. Japo matokeo bado hayajatoka na kufahamu nani ambaye amechukua nafasi hiyo ya uwenyekiti, lakini Freeman Mbowe tayari ameshaandika katika ukurasa wake wa Twitter na kumtakia kila laheri Tundu Lissu. Endelea kufuatilia Sparklight TV, tutakujuza mengi zaidi yanayoendelea katika mkutano huo. Mimi ni Lilian Ekonga.
Wote katika historia ya chama chetu. Leo tunapaswa tuamue katika mazingira halisi ya leo, je, mitano tena ili iwe 26 italeta chochote kipya? Au tuamue kwamba ni wakati wa mabadiliko? Mimi ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, ni mgombea wa mabadiliko, ni mgombea wa mabadiliko, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kwa namna ambavyo tumekuwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Mwaka 2019 hatukupata mwenyekiti wa kijiji wala wa mtaa wala kitongoji hata mmoja, kwa sababu tuliibiwa uchaguzi na jemedari wetu mkuu hakufanya chochote. Mwaka 2020 tulipata mbunge mmoja tu wa jimbo kutoka wabunge 72 2015 mpaka mbunge mmoja tu, na jenerali wetu hakuwa na majibu. Miezi miwili iliyopita tumepata kwa takwimu rasmi tumepata mitaa 36, asilimia 0.8 ya mitaa yote nchini. Tumepata asilimia 0.7 ya vijiji vyote nchini. Na jenerali wetu anatuambia tujiandae kwenda tena kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM. Tunahitaji kuamua mitano tena na machinjioni ya uchaguzi wa Tanzania, au twende na mwanzo mpya, twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali. Ni wakati wa mwanzo mpya. Ni wakati wa mabadiliko.